Tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Muda usio mrefu tutakuwa tukikurejesha kwake George Maringa tueleze zaidi kuhusu mipango iliyoko ya maandalizi ya kampeni ya BBI ambayo itafanyika siku ya Jumamosi. Na awali tulikuuliza wewe binafsi unadhani kulikuwa na haja ya kupeleka mikutano hii katika kila eneo nchini? Je, kulikuwa na haja ya kupeleka mikutano hii kila eneo nchini? Ndio swala tunalolijadili hii leo, na pia tukiangazia ni wapi ambapo inafika tunasema kwamba kuna uchochezi ama kuna ubaguzi, na ndio sababu tumemwalika Profesa Gitile Naituli aliyekuwa kamishna wa tume ya NCIC. Amekuwa pakubwa akichangia katika mchakato wa upatanishi nchini. Tuliona yale yaliyoshuhudiwa katika kaunti ya Narok, na leo tuko na wewe hapa kamishna. Kufikia sasa mikutano hii ambapo imefanyika katika kaunti mbalimbali, umeridhika na kile ambacho umekishuhudia katika mikutano hii?
Sijaridhika na nafikiri Wakenya wengi hawajaridhika kwa sababu hii mikutano imeleta mambo mingi sana. Wakati tunasema tunajenga daraja ya uwiano na wakati hii ripoti ilitoka sasa wakasema Wakenya wasome alafu watoe maoni. Sio kusema watatoa maoni ambaye inashirikiana na kila mtu. Ni kusema iko wale watu wanasema hii si mzuri na wengine wanasema the same thing ni mzuri. Sasa vile tuliona huko Ukambani ilikuwa sio, haieleweki, haiendi na njia ya kujenga uwiano. Narok ilikuwa mbaya zaidi kwa sababu kuambia Wakenya wengine hawawezi kutafuta kiti na wanaishi kwa hiyo kaunti, hawezi kukaa huko na sheria zetu inasema tukae huko. Kwa hivyo hii rallies zile zinaendelea sasa hii inaonekana inaweza leta madhara kama iangaliwi vizuri.
Na unasema kwa huenda ikaleta madhara endapo haitaangaliwa vizuri. Haswa ni nini ambacho kilihitajika kufanywa ili mikutano hii inapoendelea kukusanya maoni ya Wakenya iwe katika njia ambayo ni ya kuleta uwiano na utangamano miongoni mwa Wakenya?
Unajua, kwa kama vile wa hii tume ilienda kutafuta maoni ya Wakenya alafu ikatoa ripoti. Sasa kurundi iko kitu kwa Kiingereza inaitwa validation. Unarundi uone kama vile imeandikwa ndio watu walitoa hiyo maoni, ndio watu walitoa. Sasa vile ingekuwa, unajua sio public ilikuwa natoa maoni kwa ile tume, iko vikundi vya watu ilienda kutoa maoni, sio hiyo, sio inaitwa halaiki. Sio halaiki ilikuwa inatoa hiyo maoni. Sasa hii tume wakati muda yao iliongezwa, wakaambiwa murundi kwa validation, kwa sababu nafikiri ndio wanafanya, wangefanya hivi ile watu walitoa maoni ndio kwa sababu wana hiyo document, kama wangerundi waambie kama iko kasoro, kama iko kitu walisema haikuwa captured, kama iko kitu ambaye walisema na icapture na wanaipenda. Unajua validation inaenda njia zote. Hiyo ndio ingefanywa, lakini
Kwa hivyo haikufaa kwenda kuchukua maoni upya.
haikufaa kwenda kuchukua maoni upya yako.
Ilikuwa iwe ni maoni ambayo yako endapo watu wanakubaliana au hawakubaliani.
Hiyo ndio inaitwa validation. Sasa vile wanafanya kusema kweli eleweki, lakini ukiangalia nchi yetu unaelewa vile wanafanya, ile wanasema ni Kiingereza you can understand. Sisi sio watu ambaye wanasikianga uchungu ya pesa ya mwananchi. Ndio unaona ile mangare mtu anakuja hiyo na unaona kama Prime Minister wa Uingereza ako na ngari moja, umeona na ngari 30. Lakini sisi ile show kama tuna power ya serikali, badala ya kuangalia wananchi, we want to make a show. Sasa hii inaendelea, hii ni show. Because kwa sababu lazima mwananchi anatoa pesa kwa hizi mikutano. Kusema kweli, wakati hakuna opposition ya kitu, kwa sababu hii BBI hakuna opposition, vile tuliona suggestion ilikuwa mzuri, hakuna haja mkitona kama kitu ni mzuri. Kwa hivyo inaweza kuwa iko agenda fishe, naona kama iko agenda fishe, kwa sababu hii rally sote unauza nini, una support nini, kwa sababu hakuna nini opposition. Tulisema kama ni mzuri, kama inakuja kusaidia, which ukisoma vile wameandika, hiyo ikifuatwa itakuwa mzuri.
Na vile ambavyo unasema hii ripoti ilikuwa nzuri wakati ambapo ilizinduliwa katika ukumbi wa Bomas, kila mmoja alionekana kuridhika nayo.
Yeah.
Sasa hivi unadhani huenda tunatia doa, huenda tunatia mchanga kwenye kitumbua ambacho Wakenya walikuwa wakishakipika na wakakifurahia, huenda tunaharibu badala ya kujenga?
Actually inaonekana tusipoenda vizuri tutakuja kuharibu.
Inaonekana namna hiyo kwa sababu iko vitu mingi ilitokea Narok ambaye ni ya kusitua. Unajua tulikuwa na report ilikuwa ya Ndongo report ya land. Hiyo report haijawahi kutengenezwa. Huko Narok wali insist hii vitu. Huko Mombasa wali insist hii vitu. Na vile serikali yetu inafanya na vile watu wanafanya, kwa sababu ujiano, mambo mingi ambayo wanaweza kuleta mfurukano unawasha kidogo, kwa sababu unataka amani. Sasa hii vile inaendelea itakuja kuleta ile watu wanasema hope, raise hope ya wananchi. Na mimi najua vile tuko sio watu honest sana sisi yote sio honest sana. So inaweza kuwa kwa agenda ingine tumeileta hapa. Sasa una raise hope ya wananchi, alafu sasa umeleta hope imeenda juu, umepatia mutiza imeenda juu, na utafanya nini? Utarekebisha ile mambo unataka kurekebisha. Uko na mambo ingine ambayo utaleta. Hiyo italeta disappointment. Na unajua hii generation tuko naye sasa, hii generation imeweka hasira chini kidogo. Sasa unaweza kufufua hiyo hasira. Alafu inaweza kutokea miaka 5 kutoka sasa ama hata miaka 10. Ndio tunasemanga wakati unataka kuleta kitu, kama wewe ni leader, fikiria implication ya miaka mingi, si implication tu ya sahi, waanze kufikiria miaka mingi. Kwa sababu jana wakati nilikuwa nasikiliza ODM wakileta maoni yao, hiyo maoni ya ODM ilikuwa sawa. Hawakusema executive prime minister kwa sababu wanajua danger, hatari ya kukua na center mbili za power, kwa sababu sisi we are not mature. We have to agree nchi sio mature sana. Tunaweza kuwa excited by something very small, alafu tuanze kupigana hapa bure. Sasa vile ODM walileta hiyo maoni yao ilikuwa sawa, walisema prime minister kama atakuja au appointed na president. Sasa ile president, wale watu wanachagua chief executive ya nchi ni sisi yote, hakuna mtu anakataa hiyo. Okay? Ile watu wanaogopa ni ulete centers mbili hapa, tunaogopa sana kwa sababu sisi hatuwezi inaitwa kuvumilia ama kustahamini vile iliendelea Sri Lanka. Unajua Sri Lanka kulikuwa na contest in between president na prime minister. President akafanya prime minister, prime minister akakataa kuondoka. Kama ni hapa tungepigana. So sisi nataka hii kama hii system yetu ya presidential, kama ndio tunataka tuitengeneze vizuri ili iwe vizuri. Na kuitengeneza vizuri ni kuangalia hii katiba tunaye sasa. Kuangalia hii katiba ile inaitwa kifungo za chapter 6. Leadership na integrity. Tuitengeneze ili watu wapate leaders wanataka. Iko hii katiba haijakuwa implemented vizuri. Kwa hivyo hii njia tunaenda hizi rallies, I think maybe our leaders wanafikiri wanatutengenezea hii ni mzuri, lakini naweza kuteleza na iende njia mbaya.
Na hapo ndio tunaangalia, je, tulifanya makosa ama wao kama viongozi walifanya makosa kupeleka mikutano hii katika maeneo? Kwa sababu jinsi ambavyo nimesikia ukisema kuna hasira ambao bado iko lakini imefunikwa.
Iko hasira.
Hapa Kenya ni kama volcano tu, imetulia pale chini lakini ikilipuka inakuwa ni hatari. Je, kosa lilikuwa hapo kupeleka mikutano maeneo? Kwa sababu tunapoona mikutano ambayo imefanyika kila eneo wanasema sisi na mambo yetu yashughulikiwe hivi, yashughulikiwe vile. Je, hapo ndio tulikosea kama taifa?
I think tulikosea because hata wakati mimi nasikiliza watu wengine huko Meru wanasema si hata anasema Nyambene population, ukiangalia population ya Kenya inakuwa na number 24 county. So we need our county. Hiyo ndiko kugawanya watu sasa. So kupeleka hii mikutano kila eneo wakati hakuna watu wanaipinga. Kama iko watu wanaipinga, hiyo ni sawa. Sasa enda uuze ile wale wanapinga na hao wauze hiyo kupinga yao. Lakini kama hakuna mtu anapinga, I think tungekubalia hii part, hii tume ambayo rais alichagua ifanye validation peke yake. Tuwache kuleta, because ukileta wanasiasa utaleta siasa sasa. Sasa ile mwelekeo ilikuwa itaondoka, iingie nao ubambe, iingie siasa ile ambaye haiwezi kusaidia sisi.
Na kama kamishna ambaye amekuwepo katika safari hii ya upatanishi, unajua wakati ambapo shida zinatokea zinachochewa na nini, tunaposikiza kauli hasa ambazo zinatolewa na hawa viongozi, mara nyingi wanasema imekuja kwetu ndio tujieleze, Lakini kujieleza huko, mstari unaweza kuchorwa wapi ili iwe kwamba ndio mnajieleza bila kuchochea?
Unajua hakuna mahala watu wanajieleza, wacha tuseme ukweli. Our leaders wanakutana usiku, wanatengeneza ile wanaita memorandum, sasa wanakuja kuwasomea. Hawa watu wale unakuta huko chini inaitwa ground, hakuna wakati ambayo wamekuja na vitu yao watueleze. Huko Narok Senior Kena ndiye alikuwa anazungumza na wengine, hata huko Meru si utaona tu viongozi wa Meru watakuja na hiyo barua wameandika, ndio watasoma. Hiyo sio kusema ni raia ambaye wame contribute. Kwa hivyo hii kitu haikukuwa na haja. Hiyo leaders wa Meru wangeenda Nairobi, ama hawa watu tume iende Meru ikae kwa hoteli, hiyo watu wakuja wapatie hiyo memoranda, alafu mambo inaishia hapo, because vile mi naona tutaendelea tu namna hii, alafu tuta incite political division, kwa sababu politicians by very nature wanasukuma agenda yao na ule mwingine anasukuma yake, wataingilia hapo na wataanza mfarakano.
Na mtazamo.